Assalamu alaikum guys. Leo tumekuja kwa shamba na pia kupatia ndege chakula. Leo nataka tuongelee kuhusu aloe vera. Watu wengi wamekuwa wakicomplain wanaumwa na kichwa, wanaumwa na miguu. Mtu anaenda hospitali, anaangaliwa, anapatikana na shida yoyote, lakini bado anaumwa. So, mi leo nilikuwa nataka kuonyesha njia yenye unaweza ukajitibu na hii aloe vera. Na guys, niliwaambia hizi mimea za Mwenyezi Mungu zinatufunzanga vitu nyingi sana. Unaona hizi miba? Eh? Hebu ona, hii aloe vera imeweza kusurvive nchi kama hii. Eh? Hii ni mmea uanga hata ikauki. Eh? Ina survive. Hii ni mmea nzuri sana kama unaumwa na uko na shida na macho yako hayana mwanga vizuri, ukikunywa aloe vera inalete mwanga kwa macho. Ni nzuri kwa kama uko na shida na mapavu ama pneumonia, ni nzuri kwa malaria, ni nzuri kwa kuku. Ndio maana unapata kwa Wakamba huwezi ukakosa hii aloe vera. Ni nzuri kwa kupatia wanaume nguvu za kiume, kufanya wanawake wakuwe joto sana kwa mwili guys. Hii nilionyesha wanaume namna ya kutumia kwa video zangu za kwanza. Alafu ukitumia aloe vera una make sure umekula na unaifanya inakuwa diluted kwa sababu iko na nguvu sana. Nimewaonyesha namna venye nitaenda kuonyesha namna venye utajitibia mwenye unaumwa na kichwa, venye utatuliza kichwa yako dakika 30 upake kwa kichwa, kama ni kichwa ya kishetani, kama ni kichwa ya aina yoyote, itapoa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni nzuri kwa kutoa pia vifungo. Ukiitengeneza na uifanyie rukia inakuwa nzuri sana. Hii hakuna mchawi anaweza istahamili hapa ama jini. Hizi ni zile mimea nzuri sana zenye hazifai kukosa kwako kwa boma. Kwa hivyo nitaonyesha namna utajiponya nayo na utakuwa sawa inshallah. So guys, tutatengeneza namna hii. Toe hii miba. Sawa. Toe hii miba namna hii. Uoshe ikuwe safi kwa sababu tutaitumia kukunywa kama ni ya kukunywa. Namna hii. Then tutakata hizi nyama zake hivi. Hii ndio tunahitaji hiyo chakula, hiyo nyama ya ndani. Tutaitoa hivyo. So guys, tumemaliza. Uiweke kwa hii. Kama una hii unaweza ukabonda. Unaweza tu ukabonda bonda na kinu. Ukibonda tu na kinu itakuwa nzuri. Kwa hivyo kama uko na shida ya kuumwa na kichwa na unaona hauelewi hiyo shida ni ya nini, bismillah, unaweza ukatumia hii. Hii ni nzuri mpaka kwa kuoga nayo mwili. Unaoga nayo inatoa nuks, inaleta mvuto, inatoa bad energy. Ni nzuri sana hii. Inaleta mvuto. So guys, hivyo tu. Si unaona imekuwa maji. Hii ukipaka kwa kichwa inakuwa nzuri, na ukiweka kwa nywele, kichwa kitapoa Ufanye dua zako, ukiweka kwa maji unini uombe ile uweke maji moto, na pia unaweza jipaka kwa mwili, unaweza jipaka mahali popote uko na kidonda, umechomeka. Hii ni nzuri sana. Na hii ukiweka mayai mwanaume, niliwaambia ni nzuri, na unaweza ukadilute na maji na ukakunywa, na udilute sana na usikunywe ukiwa empty stomach, kwa sababu iko na nguvu sana. Ni nzuri na kwa bakteria, wale watu wako na infection yenye imekata haitaki kuisha, ukikunywa hii inaisha, pneumonia inaisha. Iko na faida nyingi sana kwa mwili, ni nzuri hata unapatia kuku, zinapona. Sawa, ibarikiwe sana.